Ninaitwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa jimbo la Ukerewe. Nimekuwa mbunge kuanzia mwaka 2015 mpaka hivi leo. Nashukuru kwa fursa hii. Nikizungumzia kwa mfano, sasa hivi tuna janga hili la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Ni janga kubwa, ni janga ambalo limeathiri dunia nzima kiuchumi, kijamii na kadhalika. Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyotuongoza na namna alivyotupa uelekeo wa namna ya kupambana na janga hili. Na maelekezo yake, hotuba zake kimsingi zimetusaidia kupata uelekeo na mwamko mpya wa namna ya kupambana na janga hili, kwa sababu kimsingi jamii ilikuwa na taharuki, lakini baada ya maelekezo yake na namna ya alivyotutia moyo, jamii sasa angalau inaona kwamba ni tatizo tunalo, lakini tunapaswa kupambana nalo badala ya kujenga hofu, na tunapaswa kupambana nalo kwa mazingira tulionayo. Kwa hiyo imetusaidia kutupa ari na mwamko mpya. Nitumie fursa hii tu kuwaomba Watanzania na wananchi kwa ujumla kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo kama yanavyotolewa na wataalamu. Kwenye jimbo langu la Ukerewe, kama ilivyo sehemu nyingine zote za nchi hii, bado hatujapata uthibitisho wa kufika kwa tatizo hili, lakini haina maana kwamba wananchi wasichukue tahadhari. Ninampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amejitahidi kutoa maelekezo na kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanachukua tahadhari kujikinga na janga hili. Na mimi nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa jimbo langu, wananchi wa Ukerewe, wachukue tahadhari zote, wazingatie maelekezo yanayotolewa na wataalamu kujikinga na janga hili. Na sasa hivi tunaendelea na vikao vya bunge. Nimpongeze sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Ndugai, ametuongoza wabunge kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari zote kujikinga na janga hili. Na ninampongeza kwa sababu kama vile aliota, sasa hivi tunapoendesha bunge kwa njia ya mtandao imeturahisishia hata kuendesha vikao vyetu pamoja na janga hili tulilonalo, lakini tumeendelea na vikao vyetu bila shida kubwa. Na amejitahidi kuchukua tahadhari mbalimbali kuhakikisha kwamba wabunge tunakuwa salama, tunafanya kazi zetu, tunawakilisha wananchi, tunafanya kile linalowezekana, lakini tunafanya shughuli hizo tukiwa katika mazingira salama, tukiwa tumechukua tahadhari zote. Na ndio maana hata vikao vyetu tunavyoendelea navyo si kama tulivyokuwa tunafanya huko nyuma, lakini tunaendelea na shughuli zetu tukiwa na tahadhari zote kuhakikisha kwamba tunafanya kazi lakini tukiwa katika mazingira yaliyo salama. Kwa hiyo kwa hatua zote hizi zilizochukuliwa na Mheshimiwa Spika, ninampongeza sana, na nitoe rai tu kwetu kwa wabunge wenzangu tuendelee kuchukua tahadhari kwa namna maelekezo yanavyotolewa. Na sasa hivi tunaendelea na vikao vya bajeti. Na kama nilivyosema, hiki ni kipindi changu cha kwanza. Nimekuwa mbunge kuanzia mwaka 2015 na sasa nakamilisha awamu yangu ya miaka 5 kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Ukerewe. Mwaka 2015 wakati nagombea ubunge, niligombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini baadaye nilihama nikarudi Chama cha Mapinduzi nikiamini kwamba ndicho chama sahihi kitakachoweza kunisaidia kufikia malengo ya wananchi wa jimbo la Ukerewe ambao wana changamoto nyingi. Na kimsingi wakati ule ninaomba ridhaa ya wananchi. Tulikuwa na matatizo mengi kwenye sekta za kijamii kama afya, elimu, miundombinu, maji na kadhalika. Lakini kwa kweli nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi, nishukuru sana serikali yangu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna inavyowezekana serikali imejitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wa Ukerewe zile changamoto zilizokuwepo zinapunguzwa ama kuondolewa, na hatimaye sasa wakati nakamilisha miaka yangu 5 ya utumishi kama mwakilishi, kwa kweli namshukuru Mungu, na kama nilivyosema nashukuru sana serikali. Matatizo mengi tuliyokuwa nayo, mengi yamekwisha fanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Nashukuru. Unapokuwa mbunge, pamoja na mambo mengine, una jukumu la kitaifa, una jukumu la wananchi wako, una jukumu la chama, lakini una jukumu lako wewe kama wewe. Sasa tupo bungeni kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi, na hivi ni vikao vya bajeti. Walichokifanya wabunge wale ni kutimiza wajibu wao kama wabunge, kama wawakilishi wa wananchi. Sasa sitaki kuingia ndani sana juu ya uamuzi wa chama kuwafuta wanachama wabunge wale, lakini mimi kama mbunge ninaona na ninaamini walikuwa sahihi kwa sababu walikuwa wanatimiza majukumu yao ya msingi ya kuwawakilisha wananchi wao. Kwa hiyo uamuzi wa kuwafuta wanachama kama chama siwezi kuuzungumzia sana, sijui kama umefata misingi ya kikanuni na kadhalika, lakini wabunge wale walikuwa wanatimiza wajibu wao wa kibunge wa kuwawakilisha wananchi waliowatuma kuja bungeni. Wamefutwa, mimi ninaamini waje Chama cha Mapinduzi kwa sababu mimi nilikuwa Chadema, nimekuja Chama cha Mapinduzi, kwa kweli ninajihisi amani. Ninafanya kazi kwa amani, kwa uhuru, ni chama chenye demokrasia, chama kinatoa nafasi kwa watu wake kutimiza majukumu yao. Ni sehemu sahihi, ni sehemu yenye amani ambayo unaweza kufanya kazi kwa kujisikia vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe waje Chama cha Mapinduzi, tushirikiane kuwatumikia wananchi. Na kama utakumbuka, mimi nilikuwa mwanachama wa Chadema. Namna nilivyokuwa ninawatumikia wananchi wa Ukerewe nikiwa Chadema ni tofauti sana na namna ninavyowatumikia sasa nikiwa Chama cha Mapinduzi. Ninasikilizwa, ninakuwa huru kuwafata na wananchi wanakuwa huru kuniletea shida zao. Kwa hiyo unapokuwa Chama cha Mapinduzi, kweli unafanya kazi yako ya kibunge kwa amani, kwa uhuru na bila shida wala kuingiliwa na maamuzi ya mtu mmoja au msukumo wa mtu mmoja badala ya matakwa ya wale wananchi waliokutuma kuja kuwaletea shida zao. Ninachoweza kusema ni kwamba kule watu hawayaishi maneno yao. Unaweza kuona watu wanaongea mpaka mishipa inasimama, lakini wanaishi tofauti na kile wanachokizungumza. Kwa hiyo lakini hata ile demokrasia inayoongelewa kule ni tofauti na demokrasia iliyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna demokrasia halisi, lakini kule kwingine kuna demokrasia ya maneno tu, ndugu yangu. Lakini kinachokuwa practiced kule, kinachotendwa kule, na ndio maana utaona hata hawa wenzetu waliotoka tunahudhuria nao vikao, kimsingi ukiongea nao wana malalamiko mengi, hawaridhishwi na mambo yanavyoenda, ndio maana walienda kinyume na kile ambacho elekeza. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna demokrasia halisi. Kwa kweli katika mambo yaliyowahi kuniumiza lilikuwa ni jambo hilo, kwa sababu katika maisha yangu yote mpaka umri huu nilikuwa sijawahi kupitia kipindi kigumu kama tukio lile la kuzama kwa meli ya MV Nyerere. Mimi ni mwakilishi wa wananchi wa Ukerewe, lakini nyumbani na makazi yangu yako kwenye kisiwa cha Ukara, ndiko nyumbani. Na kama unavyojua mazingira ya visiwani kuna mwingiliano mkubwa. Kwa hiyo ile ajali ya MV Nyerere ilikuwa ni tukio gumu sana kwangu, kwa sababu achilia mbali kupoteza ndugu zangu wa moja kwa moja, lakini sehemu kubwa ya watu waliopoteza maisha kwenye ajali ile, katika wale watu 228, Sehemu kubwa walikuwa ni watu ambao ninawafahamu moja kwa moja katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio gumu sana. Sasa unapata tukio gumu namna ile, nikija kwenye swali lako, ni kweli hakuna mbunge mwenzangu yoyote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo aliyekuja kwenye tukio lile. Hakuna. Na mbaya zaidi nilikuwa nawasikia tu kwenye vyombo vya habari wanaendelea na shughuli zao, lakini ni kitu ambacho sikutarajia, na niwashukuru sana wabunge wa Chama cha Mapinduzi, walikuja tukashiriki nao tokea siku ya ajali, wakati wa kutafuta miili ya wenzetu waliopoteza maisha, kwenye mazishi tulikuwa nao, tulishirikiana sana na wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako la msingi, ni kweli hakuna mbunge yeyote wa Chadema aliyekuja kwenye tukio lile. Mwaka jana tulipitisha sheria ya vyama vya siasa ambayo moja kati ya kipengele kinaruhusu mtu kina maelekezo namna gani unaweza kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Lakini namna gani wanaweza kurejea ni kutafuta vyama ambavyo, kwa sababu huwezi kuwa mbunge bila kupitia chama cha siasa. Kwa hiyo kama wamefukuzwa Chadema, basi wajiunge na vyama vingine ambavyo wanafikiri vinaweza kuwa sahihi kwao kutafuta ridhaa ya wananchi kuwawakilisha bungeni. Lakini ukiniuliza mimi, nitawaomba tu waje Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama sahihi, ni chama ambacho kinajua kulea watu wake, ni chama ambacho kinatoa miongozo iliyo mizuri kwa viongozi wake na wawakilishi wake. Wakija Chama cha Mapinduzi watakuwa na fursa nzuri zaidi ya kuwawakilisha wananchi wao. Nikimzungumzia Rais Magufuli, labda niseme tu ni moja kati ya rasilimali muhimu sana ambazo taifa hili limejaliwa. Na kuna wakati huwa inafikia ninafikiri, kwa sababu unajua mimi Dr. Magufuli huwa namuona ni genius. Na wakati mwingine watu katika dunia wanapata wakati mwingine wanapata wakati mgumu kuwaelewa magenius. Kwa sababu ukimsikiliza Rais Magufuli ukamwangalia, unaona ana vitu vingi sana ambavyo inawezekana sisi tunao anaotuongoza vingine yani hatuvielewi, na inawezekana vingine tukaviona baadaye. Lakini Mheshimiwa Magufuli, nikija kwenye swali lako, ni moja kati ya rasilimali na ni moja kati ya tunu tulizojaliwa nchi hii. Amefanya mambo makubwa sana ambayo huko mwanzo na huko nyuma watu waliamini yasingewezekana. Amejenga mfumo ambao huko nyuma watu waliona isingewezekana na ingekuwa ngumu, lakini amethubutu, kwa sababu moja kati, yani katika vitu ambavyo kiongozi lazima uwe navyo, uwe na maono, uwe na uthubutu, lakini uwe na ubunifu. Mheshimiwa Rais Magufuli anayo haya, na ndio maana amefanya, amethubutu, ametenda na amekuwa na msimamo katika yale anayoamini. Na kimsingi anayoyafanya Mheshimiwa Rais, anajenga msingi imara sana wa kiuchumi wa taifa hili. Na inawezekana sasa hivi watu wasione mambo haya, lakini miaka michache ijayo Tanzania itakuwa ni taifa ambalo litafanya yale ambayo tuliamini walioyafanya sijui Malaysia, walioyafanya sijui, yani Asia imeruka ambayo kimsingi tulianza nayo kwenye miaka ya 70. Lakini wametuacha hapa katikati. Lakini ninaamini anayoyafanya Mheshimiwa Rais Magufuli tunayoyaona, kwa sababu uchumi tunaoelekea, uchumi wa viwanda, hauwezekani bila nishati, na ndio maana ya ujenzi wa bwawa la Nyerere. Lakini uzalishaji huu hautakuwa na tija kama hatuwezi kuwa na njia ya kusafirisha Malighafi na vitu vingine vinavyozalishwa. Ndio maana msingi wa ujenzi wa reli hii ya kisasa inayojengwa. Pamoja na yote haya yanayofanyika, kimsingi Rais Magufuli analipaisha taifa hili kwenda kwenye uchumi wa kati ambao nchi za Asia zimeweza kuruka kutoka tulikokuwa nao huko nyuma mpaka sasa ziko kwenye uchumi wa juu tukilinganisha na sisi hapa. Ni kwa sababu ya uthubutu huu alioufanya Mheshimiwa Rais. Hapo nyuma watu walikuwa wanaona kama haiwezekani Tanzania hii kuwa na ndege. Leo tuna ndege zaidi ya 8. Tuna mambo makubwa yanafanyika ambayo isingekuwa rahisi katika akili ya kawaida kuamini kwamba yanawezekana. Lakini Mheshimiwa Magufuli kwa uthubutu wake, kwa ubunifu wake, kwa ujasiri wake, lakini kwa msimamo wake tumefikia hapa tulipofikia. Na isingekuwa hili janga la ugonjwa huu wa corona, inawezekana likatutikisa kidogo, lakini ninaamini anatuongoza vizuri, tuko kwenye njia iliyo sahihi, na ninaiona Tanzania ya kesho, Tanzania yenye nuru, Tanzania mpya, Tanzania ambayo tutakuwa kwenye uchumi mkubwa sana, tofauti na namna ambavyo tulifikiria huko nyuma kwamba hatuwezi kufikia, kwa sababu si jambo la siri, tuna rasilimali nyingi sana kwenye taifa hili, lakini tulikosa ni nani mwenye uthubutu wa kusimama imara kuhakikisha kwamba rasilimali tulizonazo tunazitumia vizuri kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania. Ndilo analolifanya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo nampa big up, ninamtia moyo asikate tamaa. Kuna miruzi mingi, lakini asisikilize miruzi, asimame imara, aendelee kutuongoza kuhakikisha kwamba rasilimali tulizonazo tunazitumia kulijenga taifa hili. Tanzania ya kesho iwe Tanzania ile ninayoiona anaifikiria na kuiona kwenye ndoto zake. Wanaukerewe waendelee kutuamini, waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, wamwamini Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu. Tuko kwenye njia sahihi, anatutendea haki, anaitendea haki taifa hili. Tumtie moyo, tuendelee kumuunga mkono. Lakini niwaombe wananchi wa Ukerewe waendelee kuniunga mkono. Sitawaangusha, nitaendelea kuwapigania kuhakikisha kwamba changamoto tulizonazo kwenye jimbo letu zinaondoka. Haiwezekani matatizo yote tukayapatia suluhu kwa wakati mmoja mara moja, lakini hatua kwa hatua, wao ni mashahidi tulikokuwa sipo tulipo, na ninaamini siko tunakoenda. Tunaenda kwenye Ukerewe iliyo bora na Ukerewe iliyo njema. Waendelee kumuunga mkono Dr. Magufuli kama rais wetu, lakini waendelee kuniunga mkono katika uwakilishi wangu. Ninaamini tunaelekea kwenye Ukerewe iliyo bora.